Mtazamaji wa Jay Media, hii leo tuko hapa katika kijiji cha Kifanya na hapa tunakutana na Eligius Mikael Wela. Ni mkulima mkubwa kabisa wa zao la parachichi, lakini si hivyo tu, amekuwa akifanya uwekezaji mkubwa katika misitu ya mbao na katika mashamba mbalimbali, na amekuwa akisimamia mashamba ya watu. Ikiwa unahitaji asimamie shamba lako kuanzia hatua ya upandaji mpaka katika hatua ya uvunaji. Jay Media kama ilivyo kawaida, tumekuwa tukifanya makala mbalimbali zinazohusu kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe, na hii leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi kuhusiana na zao la parachichi. Atatueleza namna ambavyo anahudumia wananchi wa kijiji hiki kupitia zao lake la parachichi, lakini pia namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa eneo hili kwa maana ya kutoa ajira na vitu kama hivyo. Lakini tutaangazia pengine upana wake katika kilimo ama uwekezaji wa rasilimali misitu amefanya kwa kiwango gani, ni gharama zipi hasa amezitumia uwekezaji katika parachichi, katika misitu. Lakini tutaangalia historia yake kwa ujumla ili kuweza kufahamu ni kwa namna gani zao la parachichi limeweza kumwezesha katika maisha yake, na hata pia rasilimali misitu zimemwezesha kwa kiwango gani katika maisha yake. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, tafadhali ambatana nasi katika mazungumzo tutakayofanya hapa uweze kufahamu kuhusiana na kilimo cha parachichi. Lakini pia usisahau kusubscribe Jay Media pamoja na kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu kilimo hiki cha zao la parachichi. Karibu.
Kwa jina naitwa Eligius Mikaeli Wela, ni mzaliwa wa kijiji cha Kifanya, wilaya ya Njombe, mji mkoani Njombe. Ni mkulima wa kilimo cha parachichi na ni mkulima wa swala la misitu. Mimi nimewekeza misitu ya mchanganyiko miti kati ya mkaratusi na mipaina ni ekari 150. Na kampuni ni mkurugenzi mwenyewe anaitwa Make a Forest Develop Best, maana yake ufupi ni Madebe. Kwa hiyo hii ndio jina la kampuni ndio anajihusisha na shughuli hizi kwa sasa. Najivunia kuita mkurugenzi cha kwanza. Niko toka ni mbali sana. Mimi ni fundi chuma. Babangu alikuwa yeye ni fundi, ni muhunzi mpaka kesho ni muhunzi, na mimi nilifanya kazi nilivyoanza shule ya msingi tu nikajiunga na mzee wangu kufanya kazi ya uhunzi. Nimefanya kazi miaka 10 na baba mzazi. Baada hapo nikaamua kuanza fanya biashara. Nimefanya biashara ya mbao ikaja kunifelisha, nikadondoka kweli, nikawa na mkopo SACCOS, nikayumba sana. Baada hapo sasa nikatumia mbinu nyingine ya kuweza kufanya shughuli. Nikaona kweli nikaanza kuwekeza kwenye misitu mimi mwenyewe. Nikazalisha miti toka 2009 mpaka sasa hivi tupo na pia kitengo cha misitu kipo kwenye kampuni yetu. Ni misitu na pia na sasa nimeingia kwenye parachichi. Parachichi kuonekana kwanza ukiweza muda mfupi. Unapanda miaka mitatu unaanza kupata chochote ambacho tumekiona wenzetu wanapata, na faida yake ni kubwa. Alafu ni zao ambalo ni endelevu la miaka 60 linaendelea kuwepo, lakini miti ukipanda kwenu kata, ukishakata lazima upande tena, labda ni mkaratusi ambao hurudii. Lakini nimelipenda zao la parachichi sana, linanipa hela miaka yote mpaka uzee wangu na kufa kwangu. Kwanza nimeanza kuvuna kidogo, ingawa nilichelewa kulijua zao la parachichi. Kwa sasa manufaa yake niseme nazalisha mche mzuri ambao naweza kumhudumia mtu, mche uliokuwa bora na wa kisasa wenye kiwango cha juu. Kwa hiyo natoa huduma vizuri kabisa kwa hao wakulima, ambapo faida yake niseme ninajivunia na nafanya kazi ambayo naijielewa na muda nautumia vizuri kwa kuwasaidia wenzangu. Kitu ambacho nimepata kwenye zao la parachichi mpaka sasa, faida nikiuza mche. Nikiuza mche nimefanikiwa kwanza kuwasomesha watoto. Nikiuza mche nafanikiwa kuwasaidia hata wenzangu ambao nikizalisha mche huu kwanza natoa ajira kubwa sana kwa wenzangu. Moja hapo ni faida. Cha pili, nimejitoa kiuchumi kutoka hatua fulani naenda hatua nyingine kupitia hili zao la parachichi nilivyozalisha, na nategemea nitakuwa nazalisha kitu kizuri zaidi. Bustani na bustani sehemu hii sehemu ya tatu toka nianze, yani awamu ya tatu. Awamu ya kwanza 2018, awamu ya pili msimu 2019, huu 2020 nimeweza kuwa na bustani kama unavyoiona hii.
Ambayo gharama yake ya mwaka huu nimefikisha milioni 80, ambayo fedha hizi nazikopa katika taasisi ya kifedha ikiwa SACCOS au benki, wananiwezesha kuweza kuweka hii bustani. Huwezi kaa usipate fedha ukapata fedha bila kuwa na kitu kinachoonekana kwa hawa hizi taasisi ya kifedha waweze kukuwezesha. Na ndoto kubwa, nataka kujenga kiwanda. Cha kwanza nataka kujenga kiwanda, nasema na tunaweza. Niombe serikali niwezeshe zaidi katika kuona tunawekeza kiwanda cha parachichi. Tuwekeze Watanzania wenyewe kama alivyosema rais wetu, tuwekeze sisi wenyewe wazawa tuweze kujenga viwanda vya kuchakata zao la parachichi. Cha pili, niwe na nataka kuwa na dira la kuwa na package ya sisi wenyewe, tukipeleka nembo ya Tanzania ikitokea Njombe. Na nashukuru sana kwa sababu rais anasema anataka kuweka kiwanja cha ndege. Hii fursa nataka tuitumie. Tu hapa hapa tunatoa zao tunalipeleka nje. Na sababu linalipa sana zao, linalipa sana, nimeliona watu wameanza kubadilika, wanaweka eneo dogo tu, lakini wana ushirikiano na matarajio haupo, ila uvivu na mafanikio upo, vinashare pamoja. Uvivu na mafanikio vipo. Ukiwa mvivu hutafanikiwa, ukiwa juhudi utafanikiwa. Mimi naamini juhudi yangu ndio inanifanya nifike hapa leo. Tunasema mvivu lazima aliyopo katika jamii lazima awe na mtazamo huo, kwa sababu hajui analolifanya. Kwanza hajui kujua muda ni nini, asome mazingira na nyakati hizi wanataka watu nini, na fursa gani aitumie. Hawa watu hawajui hilo. Lazima waseme wewe ni mchawi, kwa sababu utakuwa umefunguka kuona kwa leo unahitajika ufanye nini kwa wakati huu ulionao, umri na ulionao ufanye nini ili miaka ya kwako ya uzeeni uje upate matunda gani na watoto wako. Fursa ya Njombe ni kubwa sana, ardhi tunayo nzuri sana yenye rutuba ya kutosha. Na waasi vijana wenzangu, tena waasi umri, mimi na umri wa miaka 38, ni kijana anayepambana mdogo tu, lakini pale niwaambie, wapo walionizidi kidogo, waliopo chini yangu, na wasihi wafanye muda wote kwa maendeleo, wasikae kijiweni kupiga hadithi tu, wafanye maendeleo, walime parachichi. Mtu mmoja akilima ekari moja ni tajiri mkubwa sana. Ndio maana niliwaahidi watu hata nikikaa kijiweni, vijana wakifanya, hasa wa bodaboda, sababu mara nyingi nimewapa ajira kupeleka vijana shambani, nimewapa ajira wa kupeleka watu bustanini kutoka kijiweni, wamepata ajira watu nyingi sana na wanapata mzunguko mzuri sana watu wa bodaboda. Kwa hiyo ninachotaka niwaombe walime parachichi, litamuondoa hata pande miti 10 tu, asilime eka moja ni gharama naona, apande hata miche 10 itamtoa. Miche 10, kila mche ukazalisha shilingi 300,000, ana milioni 3, amenunua bodaboda mpya tena kila mwaka. Kwa namshauri.
Kwa shughuli ninazozifanya hapa mimi kama afisa kilimo ni kuhakikisha mche unaozalishwa hapa unakuwa katika ubora stahiki ambao ukiupeleka shambani mkulima hapati tabu katika kuendesha shughuli nzima, na pia tunamsaidia mkulima kupunguza gharama ambazo zingechangiwa na uhafifu au ufinyu wa mche kuwa bora. Uelewa wa wakulima wa kawaida wana uelewa tofauti tofauti, na katika elimu ya mtaani wanapokea elimu nyingi. Sasa wanapofika hapa, unapotaka kuwabadilisha zile mindset kwamba parachichi takiwa hatua hii na hatua hii, kidogo mapokeo yapo, lakini sio ya asilimia zote, kwa sababu wamechanganywa na elimu nyingi za parachichi mtaani. Kama wataalamu tunafanya kazi ya kumpitisha sehemu ambayo tunazalisha mche mpaka shamba, na mche wenyewe unatakiwa kuwaje, ndio shughuli kubwa. Lazima apokee elimu kutokea bustanini hadi shambani, na hapo ndipo anapoweza kuulizia kuwa kinachofanyika hapa kipo sahihi. Hii ndio shamba darasa ambalo lina parachichi yake na miaka 3, tulipanda 2017 mwezi wa pili inatimiza miaka 4. Na uzalishaji wake ni kama unavyoona, ina matunda ya kutosha ambayo katika hali ya kawaida tunafanya utunzaji kana kwamba ule ubora unaotakiwa kiwandani wa parachichi 3 hadi 4 ambazo ndo ziwe na kilo 1 ndo tunaozingatia hapa, kwamba tunaangalia ugonjwa kama upo tunatibu, mbolea na maji tunamwagilia kama inavyoelekezwa. Changamoto kubwa ni kwamba inaangusha matunda.
Ndio changamoto kubwa sana. Ama kwenye fungal disease ambazo zipo hapo ni rahisi sana kuzitibu kwa madawa yaliyopo.
Kwa majina naitwa Stanley Mikael Kisakari. Huduma kwa kweli ni nzuri sana na miche ni mizuri, ni mizuri sana, ina ubora wa hali ya juu. Fursa ni kubwa kwa kweli, kwa sababu tunazalisha parachichi. Kwanza, fursa ya kwanza naanzia kwa mimi mwenyewe, napata lishe kutoka kwenye parachichi, halafu nauza parachichi hapa hapa kijijini. Pia kuna wateja wengine wa kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kununua. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa kuwa uzalishaji sasa hivi watu wameingia wanazalisha kwa wingi, tunategemea serikali ione nayo ni fursa kwa wakulima wengine kuwaelimisha na kuwapa mikopo ya pembejeo ili wawe na mashamba makubwa tuweze kuuza nje kwa wingi zaidi.
Kwa jina naitwa Sadam Almas Fundikila, ni meneja wa kampuni ya Make Forest Develop Best Company Limited kwa maana ya Madebe. Actually kampuni yetu inahusika na utoaji wa huduma mbalimbali za kilimo, hususan kilimo cha mazao ya misitu pamoja na matunda kwa maana ya parachichi. Tukianza na mazao ya misitu, tunahusika sana na uatikaji wa miche aina ya paina pamoja na mikaratusi au wenyewe wanasema eucalyptus. Lakini pia tunatoa huduma za upandaji na usimamizi mbalimbali wa mashamba ya wadau. Lakini pia tunapanda na mashamba ya kwetu sisi wenyewe. Actually tumekuwa msaada kwa jamii kwa engo mbalimbali. Tukiangalia katika engo namba moja, tunajihusisha na kutoa tunasema tuna corporate, kwa maana ile corporate social responsibility, kwa maana ya kuchangia maendeleo ya vijiji ambavyo vinatuzunguka sisi, hususan kijiji cha Kifanya pamoja na vijiji vingine. Lakini pia tuna mpango au tumeanzisha programu ya kutengeneza kikundi kwa kila kijiji ambacho kinazungusha kata ya Kifanya kwa ajili ya uanzishaji wa shamba la wakulima, kwa maana ya tumepromote kuanzisha kikundi ambacho kitakuwa kinahusisha na uzalishaji wa parachichi. Kwa hiyo sisi tunasimama kuwatafutia soko na nini katika hali hiyo. Ninachoweza kusema ni kweli kwa sasa hivi parachichi zimekuwa zina uhitaji mkubwa sana, kwa maana ya demand imekuwa kubwa sana. Lakini kitu ambacho napenda kuwashauri wakulima, zile parachichi ambazo wanataka kulima wazilime, lakini wasikate misitu au wasikate miti kwa maana ya mipaina au mikaratusi. Kwa maana huwezi jua kesho au kesho kutwa soko la parachichi linaweza likaanguka na ikaleta ika affect kwenye uchumi wa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo walime parachichi lakini wasikate ile miti ambayo walikuwa wafanyaje wameshaiwekeza toka mwanzo.
Naitwa Mektride Kilasi, mimi ni mhasibu Madebe Company. Tumeajiri vijana ambao wanafanya kazi na wanaolipwa kwa kazi vijana 200, lakini pia tuna vijana ambao wameajiriwa kwa mwezi, vijana watano tunaowalipa kwa mwezi. Warudi wawekeze hapa ili kuondokana na tatizo la ajira kwa vijana wa eneo hili. Kwa wale ambao hawana kazi tumesaidia, hasa wamama wanaweza kupata kazi kwa siku na wakalipwa, wanaweza kukidhi mahitaji yao.
Kwa majina naitwa Jiska Kalameki Mwaliego, natokea mkoa wa Mbeya na nimekuja hapa kwa ajili ya kazi hii ya grafting. Kuna budding, kuna grafting. Hii ni grafting. Kwa mkoa wa Njombe kwa ujumla, parachichi linakubali na lina faida. Kwanza, kwa kuhamasika kwangu, Mbeya nina shamba la parachichi. Baada ya kuona faida ya parachichi na nikapata sifa ya Njombe kwamba parachichi linakubali, niliweza kufika mahali hapa, na baada ya kufika nilikutana na mtu anaitwa Madebe ambaye ndio mwenye kampuni hili, na baada ya hapo nimetafuta mashamba ya kwangu mpaka hapa nilipo nina eka 60. Saizi yanaandaliwa na mengine ni mapoli. Ili matarajio yangu ni kwamba familia yangu niiweke vizuri.
Na nina uhakika parachichi litanitoa kimaisha.
Naitwa Baraka Fidelis Miamba. Kampuni imekuwa msaada mkubwa kwa sababu vijana wengi wanapata ajira kupitia hii kampuni, wanaajiriwa nikiwemo mimi mwenyewe ni namba moja, nimepata ajira inayosaidia kukidhi mahitaji yangu. Nimehamasika kwa sababu nakuta faida ni kubwa sana. Kwa kilo moja bei iko juu, kwa hiyo nikiuza zangu parachichi napata hela nyingi za kumudu mahitaji, hususan watoto kuwapeleka shule. Kwa kiwango inatufikishia, ila bado tunahitaji sana elimu zaidi ili tuweze kunufaika.